Karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku hii leo, tupate kuyafumbata yale ambayo yameandikwa katika magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania, lakini vile vile tupate kugeukia kunako kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, tukianza na kurasa za mbele mahususi kabisa kwa habari za siasa na zile za kijamii. Na habari kubwa siku ya hii leo ni mkutano wa Chadema kule Arusha, lakini vile vile kuagwa kwa miili ya wale watu waliopata ajali katika ajali iliyotokea kule Arusha ikihusisha lori na magari mengine manne. Moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi, ambapo gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo linaandika Chadema yafunika Arusha, kuibuka na azimio la Mtwara. Kwa helini wapendwa, simanzi vilio vya tawala, miili 11 kati ya 25 waliokufa ajalini ikiagwa Arusha. Wapo wawili wa familia moja, mama na mwanaye. Miili ya raia wa kigeni taratibu bado hazijawekwa wazi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Wadau wataka wigo ukusanyaji wa kodi, Mpango atoa agizo. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Majaliwa aibua upigaji mara, mweka hazina atiwa mbaroni. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 5. Raila Odinga anavyochanga karata zake AU. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 12 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Mwananchi, ni kamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii asubuhi ya hii leo linaandika funga kazi licha ya mvua kubwa, Chadema waandamana, Lissu aibua mapya bei ya sukari, Mbowe adokeza azimio la Mtwara. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Waumini wa kanisa wafungwa jela kwa kuzuia watoto kupata chanjo. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Kondakta auawa kisa kudai nauli mpya ya daladala. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Ziara ya kushtukiza kampuni matatani kutolipa mishahara wafanyakazi wake. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Bei ya sukari yampeleka selo mfanyabiashara. Habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Kamata nakala yako ili upate kudurusu yale yaliyoandikwa katika magazeti haya. Nikiachana na gazeti hilo moja kwa moja ni kamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo asubuhi ya hii leo linaandika Mpango ataja mambo 9 kuongeza mapato, ahimiza mabadiliko mfumo wa kodi, ataka falsafa ya Samia ivute wawekezaji. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Habari Leo. Majaliwa aonya wanaomhujumu Samia, aibaini wizi fedha za miradi Butiama, mhazini mbaroni, alisafiri na shilingi milioni 189. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Waziri Mkuu Ethiopia aja kukuza diplomasia. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. TRC mizigo italipa SGR kuliko abiria. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Milioni 11 waliokufa ajalini Arusha yaagwa. Wizara ya kusanya taarifa miradi 199 mwaka mmoja. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Abiria amuua kondakta kwa kisu. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti Habari Leo, ni kamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, siku ya hii leo linaandika uongozi wa Samia, mazingira ya uwekezaji na biashara yaimarika. Dr. Mpango asema yamekuwa bora zaidi kwa kipindi kifupi, adai uchumi wake unaendelea kukua kwa kasi licha ya misukosuko duniani. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Waziri Mkuu wa Ethiopia ziarani nchini kesho. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2 gazeti Majira.
Lakini Majaliwa aagiza mweka hazina akamatwe kwa upigaji wa fedha. Utaisoma habari hii kunako ukurasa wa 5 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mradi AFDB kuleta matokeo uvuvi na kilimo. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 11 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Biden, mapigano Gaza kusitishwa wiki ijayo. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana na gazeti Majira, nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima asubuhi hii leo linaandika Zanzibar yaimarisha uhusiano kukuza diplomasia ya uchumi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 11. Dr. Mpango ataja mafanikio kiuchumi. Mafanikio gani hayo? Kamata nakala yako ya gazeti Uhuru ukweli daima ili upate kudurusu na kusoma kile ambacho kimeandikwa kwa undani kabisa katika siku ya hii leo. Majira linaishia hivyo. Nikamate gazeti lingine ambapo ni gazeti Raia Mwema. Gazeti Raia Mwema asubuhi hii leo linaandika Zitto alia chooni, asimulia magumu aliyopitia Chadema ACT Wazalendo, ang'atuka rasmi uongozi, Babu Duni Athman waumana. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili. Lakini ni ubadhirifu mtupu, waziri mkuu aibua madudu Butiama, vigogo wajihomolea fedha za umma. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Mke ampa togwa mumewe, togwa ya muua. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Waliopanda pikipiki uchi mbaroni. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Raia Mwema. Nikiachana na gazeti Raia Mwema, nikamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari asubuhi hii leo linaandika upigaji, mweka hazina Serengeti atoa kali ya mwaka akipiga mamilioni ya shilingi za umma. Akiri alisafiri na begi lenye shilingi milioni 189 kwa basi hadi Mwanza. Lakini aingia 18 za waziri mkuu Majaliwa amwagiza RPC amchukulie hatua akiwa kikaoni. DPP afungue jalada la mashtaka. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Jamvi la Habari asubuhi hii leo. Dr. Mpango afungua jukwaa la kodi na uwekezaji 2024. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti Jamvi la Habari, nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga asubuhi hii leo linaandika Majaliwa kuwabana wanaomhujumu Rais Samia, akutana tena na mchezo mchafu kwa kuhamisha fedha za umma Butiama. Habari hii pia tumeisoma vyema katika gazeti lililopita. Dr. Mpango, mazingira ya biashara na uwekezaji yameimarika na kuwa bora. Tuisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Mwanga, gazeti wa Machinga, sauti ya mnyonge asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti wa Machinga, niangukie kunako gazeti la michezo mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Lenyewe linajiita Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, linajinadi kwa kusema hivyo. Linaandika Gamondi, hii ndiyo Yanga, Job aonyesha vidole vitatu kwa Ahli. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 3. Pacome mwambie ukweli Mayele. Utaisoma habari vyema kunako ukurasa wa 12. Ngoma tutawaonyesha wengine kuivaa TRA Chamazi leo. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Coastal inataka top 4, lakini Yanga Simba zapewa marefa Afcon. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Mwanasport. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo. Lakini kabla nitamatishe, nikuulize tu, je, siku ikitokea umeumwa na umelazwa hospitali, huwezi kuamka, hakuna msaada mwingine wowote, nani atakuja kukusaidia na kukuuguza, kukaa na wewe katika kipindi chote hiko ambacho utakuwa umelala kitandani? Ukishamjua basi mshikilie, ishi naye, mkamate, Kaa naye pamoja, hakika Mwenyezi Mungu atawapa mwisho mwema. Asante sana. Mimi naitwa Mobin Yusuf, nilikuwa na MD6 mtakatifu wa bado wakatabahu fakir. Tunayuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.